Msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel ya Mtambala TV, hujambo? Ninaamini kabisa uko vizuri, nami pia niko vizuri. Leo tutaangalia tatizo la cherehani ambayo inakuwa inatembea, lakini kuna wakati inakuta inagoma au inakuwa nzito kidogo, ikiendaenda tena inakuwa rahisi. Kwa changamoto kama hii ndio tutaenda kuisolve hapa hivi sasa hivi pamoja, ili wote tuweze kuelewa namna ya kuitengeneza ili kusudi mambo yaweze kunyooka. Basi utafungua hicho kimfuniko hapo, kishamaliza unaiona cherehani inakuwa ina muonekano kama huo hapo kwa ndani. Na ili ujue tatizo ni nini, utazungusha tena gurudumu la kule, utaiseti cherehani yako vizuri, uangalie huku ndani, utazungusha ile gurudumu alafu uangalie huku hivi vyuma ambavyo vinazunguka hapa. Unaona pale, unaona hiyo nati inayoonekana pale, hiyo ndio nati ambayo imesababisha cherehani inakuwa ngumu kidogo, tena inaendelea kuwa rahisi, kwa sababu wakati unazungusha, inapozunguka ikifika katika hilo eneo unakuta inajigonga kwenye chuma pale hapo hivi, kwa unakuta cherehani inakuwa ngumu. Kwa hiyo hii nati hii hapa, hii nati inapokuwa inazunguka hapo inakuwa imefunguka, kwa hiyo inajigonga kwenye chuma hicho cha juu hapo, kwa unakuta inakuwa ngumu cherehani kutembea, inatembea kidogo inakuwa rahisi, mara inakuwa ngumu. Sasa hapo cha kufanya utafungua kile kimfuniko ambacho kiko nyuma yako hapa. Ukishafungua ambacho kipo nyuma ya cherehani hapo, unatafuta bisibisi ndogo sana. Kwa mfano mimi hapa nimeamua kutumia bisibisi ambayo nimetengeneza mwenyewe kabisa, ya ambayo haina gharama, bisibisi ya spoke. Kwa hiyo cha kufanya utaingiza hapo, alafu hiyo nati utaifunga vizuri. Utakuwa unazungusha taratibu, kama ukiona iko juu sana unazungusha ili kuisogeza kidogo, then utaifunga hiyo nati kama inavyoonekana hapo. Unaifunga vizuri kabisa kama unavyoona hapo. Nafunga inakuwa imeingia ndani, na utaendelea kufunga hadi uhakikishe uone kwamba imekaza. Basi ukishaifunga hapo, cherehani yako haiwezi ikawa ngumu tena, itakuwa inakimbia moja kwa moja, inakuwa ni rahisi tu kama unavyoona hapo, inatembea moja kwa moja. Hata nikiendesha unaona inaenda yenyewe tu, haiwezi kuwa ngumu wala haikwami. Kwa kwenye changamoto hiyo inakuwa nimemaliza kabisa. Kwa hiyo utaendelea kujifunza mengine zaidi, endelea kuwa nasi.